I release the heavy weight of perfection. I am stepping in a much kinder direction.
Hello bestie, leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza sweta, lakini kama wewe ni beginner utaangalia video zingine ambazo nitaweka kuanzia mwanzo, lakini kama wewe una idea ya kufuma nitaelezea tu na utajaribu, lakini kama utapata changamoto unaweza ukaweka kwenye comment hapo niweze kutag video ambayo inaonyesha pale ambapo nita upload video inaonyesha kuanzia chini kabisa uweze kuelewa. So katika ile sweta tutahitaji sindano. Mimi napenda sindano ya mkono, lakini unaweza ukatumia kuunga. Hiyo sindano ya mkono ni sindano ya kuunganisha hizo panel, na tutakuwa na panel za sweta, body yani mwili na mikononi. Kwa hiyo tutakuwa na panel tatu, panel ya nyuma, paneli mbili za mbele na panel mbili za mikono. Lakini pia tutatengeneza vi parts ya mkono. Kwa hiyo na tutafanya hivyo. So kitu cha kwanza utaangalia sweta lako. Ukitaka kutengeneza kitu kizuri lazima hautaepuka kupima. So hili sweta lilikuwa tunatengeneza lilikuwa na kifua ilikuwa ni so kwa ile sweta kifua ilikuwa 42 na hips ilikuwa 46. Kwa hiyo kwa sababu sweta letu linataka lifike chini kidogo ya hips, linakaribia kwenye magoti, so tutatumia upana wa hips. So hips ilikuwa 46, kwa hiyo utagawa kwa nusu itakuwa ni 20 ngapi? 23. So utatengeneza panel ya nyuma 23 na panel ya mbele hii itakuwa ni nusu ya 23. Lakini kuna boda hizo ambazo tunakuja kuiweka hapo, na nimeweka hii video ili iwe rahisi. Kama unataka kutengeneza sweta unaweza ukatengenezea hizo boda hapo mbele, lakini mimi nimeona hiyo ukitengeneza pembeni itakuwa ni nzuri zaidi. So utaweka kama hivyo, unaona hiyo nafasi ambayo inabaki hapo, hiyo nafasi tunaenda kuweka hizo boda ambapo mimi nilizitengeneza pembeni then nikaja kuzi attach. So hizo ni boda ambazo nitakuja kuzi attach. So wakati una measure upana wako wa panel za mbele utaangalia kama ukiweka hivyo manake ndio inakuwa 23. So utapunguza kidogo upana wako ili so kama mimi hapo niliweka 23 nusu, 23 ni ngapi? Ni kama 12 na nusu. So niliweka kama 9 hivi. No, ni 12 na nusu. Mungu wangu, nimesahau. Anyway, so utaangalia kama unataka kuweka zile boda ni nne, maanake mara nyingi nne inakuwa inatumia kama nchi mbili. Kwa hiyo kwenye 12 na nusu maanake ni kwenye 10 na nusu, 10 point hivyo. So unaweza ukatengeneza kiboda kidogo kabisa na ili uweze kupata measure ambayo ni kamili. So baada ya hapo nikaja nikazi attach, na unaweza ukaona kwenye mikono pia nimetengeneza panel, na mikono yetu ilikuwa ina upana wa 15. Kwa hiyo hii kwa sababu hatutengenezi nusu nusu, tunaweka yote 15. So utamisha 15 na urefu wa mkono. So urefu wa mkono ulikuwa ni 19. Urefu wa mkono ulikuwa 19 na iko kipanel ambacho mimi nimekiweka hapo ilikuwa ni 2. So mostly niliweka 17 mikono, then nikaja kukiweka iko kiboda nchi mbili ambazo nilikuwa nimeweka ni rows 4. So baada ya hapo nikaanza kuunganisha hizo panel zote mikono mpaka ambapo nimemaliza. So mimi nimetumia sindano ya mkono. Kama unaweza kutumia hook ukaweza kuunganisha it's okay, lakini mimi napenda hiyo ni secure, ni tunasema tunaiweka inakuwa thabiti thabiti hivyo. Unaweza ukatumia sindano yenyewe ukainini, lakini mimi naonaga sometimes inaweza siwe nzuri sana. So mimi natumia sindano ya mkono kama hivyo. Nilianza kutengeneza mikono, so nilifunga yote hiyo mikono, then nikaja kuweka kale ka mkono au kaboda, kwa nini tunakaita hivyo. So baada ya hapo nikaja ku attach kwenye sweta letu, lakini hiyo nilianza na mikono ili niweze kupata measurement nzuri ya ili kwapa.
Maana unaweza ukaanza kule kwenye mikono ukaipa kwenye body ukaiunga, alafu kwenye mikono ikaja ikawa midogo, sweta lako litakuwa baya. So mimi nilitengeneza kwanza mikono, then hiyo mikono ndo nikaja kuiattach kwenye sweta. So hatua inayofuata ni kuattach mkono na hiko kiboda chetu ambacho tunakiweka ni kinakaa hapo mbele. Hiyo hapo nimetumia backward stitch ambapo unakuwa unaenda mbele na kuchota mbele nyuma, nyingine unapeleka mbele, nyingine unapeleka nyuma. So hopeful unaweza ukaielewa vizuri, ukiangalia picha utaelewa. Kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba wakati unaweka hizo panel, kwanza nilitumia sindano ya mkono na kuifanya, unaweza ukaona upana wa sweta nilikuwa ni mkubwa, lakini kwenye huko mkono maana yake imekuja kuwa ndogo. So niliweka kama hivyo, nikawa natengeneza hiyo na nikaivuta ili ku adjust mpaka nipate upana wa hiki kimkono huku mwisho. So make sure hauweki pana sana, maanake kama unavyojua uzi una kawaida ya yani siku zinavyozidi kwenda, inavyozidi kufuliwa inalegea. So ukiweka kubwa maana yake sweta lako baada ya muda litakuwa baya. So unajitahidi uweke upana ambao ni mzuri na upana ambao hata sweta halitalegea. So baada ya hapo ni kupata upana ambao ni mzuri, then nika attach na nimeattach vizuri pia. Nilitengeneza hiyo, nilikuwa navuta uzi ili kutengeneza hiyo upana mzuri, then baada ya hapo ndo nika attach na iko kiboda chetu. So unaweza ukaona mkono wetu unavokaa hapo. Baada ya kuona nimeridhika, then nikaja kuiattach sasa kama hivyo.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name.
So wakati wa kuunga sasa hiyo mkono wetu na iko kiboda chetu naidumbukiza ndani. Mimi nadumbukiza ndani then nakuwa nashona sasa. Utaangalia, unatakiwa kuangalia kama umeweka nje ndani na ndani nje. So hapo unatakiwa uweke, usigeuze, yani vile ambavyo unaidumbukiza hapo ndio inavyotakiwa iwe ndani, I mean huku juu. So ukigeuza maana yake wakati umemaliza ukiuvuta huo mkono utakuwa umegeuza. So make sure unaangalia kwamba hii nikivuta huu mkono utakuwa nje au utakuwa ndani, ili usije ukachanganya mambo. So baada ya hapo nika nime attach kama hivyo. Au kitu ambacho ni changamoto niliopitia kwenye hili sweta, baada ya kupata oda hili sweta, sikuwa nimewahi kutengeneza sweta kubwa kama hivyo. So kwangu kidogo ilikuwa kubwa, so nilikadiria uzi kidogo, lakini hatimaye nikaja nikatumia uzi mkubwa kiasi kwamba hilo sweta unaweza ukaangalia video za mwanzo zilikuwa hazina mifuko, then baadaye ndo nikaja nikaeka mifuko. Kwa nini? Kwa sababu nilikadiria uzi kidogo, nilitumia almost mabunda kama 17 hivi. So make sure wakati unakadiria uweke makadirio angalau ni makubwa kidogo, ili usije ukafanya kazi then uzi au material zako zikaisha katikati. So hivyo ndo ambavyo ninafuma, na mimi kiukweli natumia mkono, na bahati mbaya sana kamera yangu niliset vibaya, kwa hiyo haionekani vizuri sana, lakini hopeful unaweza ukaelewa ni kitu gani nilikuwa nafanya. So hiyo ndo final look ya mkono wetu, unaweza ukaona imetokea vizuri. Kamkono kamekuwa huko mwanzo panaonekana kembamba, sio kubwa tena kama ilivyokuwa upana wa mkono wetu. Na baada ya kufuma sasa kwa ndani, baada ya kuvuta ule mkono, pia huwa napenda kurudishia uzi kwa upande wa mbele, ili zile, kwa sababu unakumbuka tulikuwa tunavuta yani tatu tatu mbili mbili ili kutengeneza kupunguza upana wa mkono. So kuna zile stitches ambazo zitakuwa hazikuguswa na uzi wakati tunapunguza unene.
So maana yake unairudishia ili kuiweka iweze kuonekana vizuri na isionekane kama tulivuta vuta. So baada ya hapo, baada ya kumaliza hapo, maana yake tunakuwa tumeshamalizana na mkono, na tulivyopima tukaona kabisa urefu ni sawa. Tulisema urefu ni 19. So baada ya kupima hapo tunapata kabisa urefu wetu ni 19 na tutakuwa tumemalizana kabisa na huo mkono wetu.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight.
So baada ya kumaliza mkono wa kwanza, tukaendelea na mkono wa pili na tukafanya hatua zile zile ambazo tulizifanya kwenye mkono wa kwanza. Tunashona tu. Kwanza nilikuwa nahakikisha kwamba upana nilokuwa nimekadiria au upana nilokuwa nimepima mwanzo ni sawa. Then unaweza ukaona kwa mbali kabisa inaonyesha upana ni ngapi, haionekani vizuri, lakini upana na urefu nilihakikisha ni sawa. Then nikaja kuiunga kama nilivyokuwa nimeunga mkono wa kwanza. Baada ya kumalizana sasa na mikono, hatua inayofuata ni kuunga zile panel za sweta, panel ya nyuma na panel mbili za mbele. Na wakati naanza kuunga, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunapata upana wa kwapa, maana hiyo ndo kitu cha msingi kabisa cha kuangalia. Lakini pia tutazibana na unaweza ukatumia na kutumia uzi wa kawaida na sindano ni bora zaidi, lakini kama una maka unaweza ukaweka pia. So baada hapo nazifunga huku mwisho kabisa. Tumesema hizi tunatengeneza panel tofauti. So ili usije ukakoroga kwenye kushona au kuja kuziunganisha, ni lazima uweze kuweka kitu ambacho hakitakupoteza. So mimi nimetumia uzi tofauti, rangi tofauti. Huo nilokuwa naekea alama ni red na huo nilotumia kushona ni maroon. Kwa hiyo inaweza ili pia isikuchanganye. So baada hapo nikaweka kwenye zile angles. Hapo niliweka angles na unaona hapo tunatafuta ile iko ndo kikwapa chetu tunatafuta. It's almost ni inchi 9 kutokana na upana wa mkono, lakini mara nyingi kwa watu wazima kwapa tunasema tunaweka inchi 9 hivyo. So unaweza ukaona naweka alama hapo mwanzo na hapo alama mkono utakapokuja kuwekwa, lakini pia kule mwisho hapo shingoni kote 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 kwenye zile angles zote tunaweka alama za uzi.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow.
So tunaweza ukaona tunaendelea kuweka hizo alama, ila itatusaidia ili tusije tukaharibu kazi yetu au tutengeneze kitu ambacho kinaonekana vizuri. Lakini pia nawakumbusha usiache kusubscribe account yetu. Hii inatufanya tuweze kupata nguvu ya kuupload video nyingi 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 nyingi. Kila tunapoona one subscriber mtu ameongezeka kwenye familia yetu, inatufanya tuendelee kuweka video zingine au tuweze kutengeneza video zingine. Jamani, kutengeneza video sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi, hasa ukizingatia kama mimi mama ambaye nina mtoto mwingine mdogo. Jamani, unaweza ukaona ndio maana kuna muda mwingine nashindwa kutengeneza video au kuna vitu vingine nashindwa kuweka kwa sababu tu muda ni mchache, mambo hayatoshi. So basi ndo kama hivyo tu nikaweka hizo markers au nikaziunga hizo, na nimeunga na sindano tu, sijashona kabisa jamani. Hivyo naweka tu alama ili baadaye nije niweze nikakata tu ikarahisi. So usishone kuja tena ukaharibu. Okay, kuna kitu kimoja cha kuzingatia wakati tunaweka hizi markers, mfano kwenye mkono tunahesabu let's say ni inchi 9. Upande mmoja tukihesabu inchi 9, upande wa pili Usije ukahesabu tena inchi 9, unaweza ukachanganya. So wakati wa upande wa pili jaribu kuhesabu rows. So unaangalia kama inchi 9 hapa niliweka row 4 au 10 au 10 na ngapi. Maana yake upande wa pili usihesabu tena kwa kuweka tu, usihesabu kwa inches, hesabu kwa rows. The same applied kwenye panels. Kwa mfano, panel ya hizi mbili mbele, upande wa mwanzo, panel moja au kipandiko kimoja umesema labda umeweka ni inchi 12. So hakikisha upande ule wa pili hauhesabu tena kwa inchi, unaweza ukakosea, unaweza ukaweka tofauti. So utahesabu kwa stitch, yani kwamba ni stitch 10 na ngapi, stitch 20 na ngapi, kwa sababu kumbuka hizi uzi huwa zinavutika. Kwa hiyo ukisema una measure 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 sana kila sehemu, unaweza ukajikuta huku umeweka row 10, huku umeweka row 12, mwisho wa siku kitu hakieleweki. So make sure upande mmoja utahesabu hizo, utaweka hizo tape, na upande wa pili utatumia stitches au rows. Sawa? Baada ya kumalizana na kuweka hizo stitches au markers uzi kwenye hizo kila angles kuanzia mbele, juu, chini, huku kote, then kinachofuata ni kuattach sasa huo mkono. Huu mkono unatakiwa ujue kuna hiki kipande cha huku chini kwenye kwapa na kuna juu. Na make sure wakati unaanza kuattach kwa sindano, mimi nimetumia sindano ya mkono. Jaribu kuanza kuattach huko juu kwenye mkono huko juu, sio chini kwenye kwapa, ili uweze kupata ili isije ikajikunja, kwa sababu ukianza huko chini wakati unafika huko juu unaweza ukachanganya mambo. So make sure unaanza na juu kwenda chini. So tumetumia njia ile ile ya kudumbukiza huo mkono ndani, then ndo tukashona. Kamera yangu ilikuwa haionekani vizuri, lakini nadhani mpaka hapo unaweza ukaelewa iko kitu ambacho nimekifanya. Nimedumbukiza ndani then ndo nikawa naishona. So mkono wetu uko tayari na tutafanya hivyo hivyo kwa mkono wa pili. Then baada ya hapo hiyo nafasi ambayo imebaki tutaiunga tu mpaka mwisho, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunazingatia ni mkono ukae vizuri na tayari umekaa vizuri. Then tunakuja kuanzia huku chini kwenye kwapa tunashuka chini mpaka tunapomaliza sweta letu. Baada ya kumalizana na mikono, niliweka kile kimkanda cha kuweka hapa mbele kwenye sweta letu, na nilifanya off camera kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, nilishindwa kurekodi. Kwa baada hapo nilishona tu, na njia ya kushona ni kama vile tulivyokuwa tunashona mikono au tulivyokuwa tunaunga au paneli ya mbele na ya nyuma. Make sure unaweka upande wa ndani ili isionekane kwa nje. Baada ya hapo tuliweka vifungo kama hivyo tunavyoona, then sweta letu likawa limekamilika. As nimesema hiyo mkanda nimeweka off camera, kwa hiyo naomba kidogo nielezee kuhusiana na hiyo mkanda. Make sure kama tulivyokuwa tunaweka alama wakati tuna touch out zile pande wa mbele wa nyuma, lakini pia mikono, hata huo mkanda pia make sure unaweka alama. Hizi alama zinakusaidia huu mkanda wako unaweza ukasema umeutengeneza katika measurement nzuri, kumbe ni mfupi. Kwa hiyo wakati unatengeneza ukaona ni kitu ambacho, wakati unashona ukaona ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Na jinsi ya kutengeneza huo mkanda, utaangalia stitch ambazo umeipenda wewe. Mimi nimetumia hiyo stitch, wewe unaweza ukaangalia kama umeipenda hiyo au nyingine, then utaweka alama, then utaishonea. Baada ya hapo ndo utaweka vifungo.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight.